KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Habari mtazamaji wa KASACO Media, karibu katika meza yetu ya magazeti ya siku ya leo tarehe 26 ya mwezi wa 3 2026. Gazeti letu la kwanza ni gazeti la Mwananchi, unasema mwamba wa siasa amelala. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4 na namba 5. Lakini jinsi chanjo za VVU vinavyofanya kazi kwa waathirika, utaipata habari hii katika ukurasa namba 3. Lakini pia Mbeya, mvua kubwa yaua watu 18 Mbeya, wamo watoto 14. Habari hii utaipata kiundani zaidi katika ukurasa namba 2 katika gazeti lako pendwa la Mwananchi. Gazeti lingine ni gazeti la Mwanahabari, anasema mwisho wa enzi. Utasoma habari hii katika ukurasa namba 3. Lakini Tanzania na Malawi zaendelea ushikamano na nishati kwa kuimarisha usafishaji wa mafuta. Utaipata habari hii katika ukurasa namba 3. Watatu washikiliwa na polisi kuchakachua mbolea Makambako. Utaipata habari hii katika ukurasa namba 2 katika gazeti lako pendwa la Mwanahabari. Gazeti lingine ni Uhuru, ukweli na daima, nakwambia kwa Eli Lukuvi. Utaipata habari hii katika ukurasa namba 2. Lakini pia mafuriko Kilombero yaathiri kaya 150. Utaipata habari hii katika ukurasa namba 5. Lakini Daktari Nchimbi atoa kauli uboreshaji wa mitaala. Utaipata ukurasa namba 3 katika gazeti lako la Uhuru, ukweli na daima. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Nipashe, anasema mwisho wa enzi. Utaipata habari hii katika ukurasa namba 2 na namba 3. Lakini wafungwa walivyotoroka katika foleni ya magari Zanzibar, utaipata habari hii katika ukurasa namba 17. Gazeti lingine ni gazeti la Sauti Yetu, Gwiji amelala milele. Utaipata habari hii katika ukurasa namba 4. Lakini Makonda ashughulikia na wanataka urais 2030. Utaipata ukurasa namba 4 habari hii kiundani zaidi. Lakini maboresho ya TRA yagusa kamati ya bajeti Zanzibar. Utaipata habari hii katika ukurasa namba 4 katika gazeti letu pendwa la Sauti Yetu. Utaipata habari hizo kemkem kutokea gazeti hilo. Kwenye gazeti letu lingine, gazeti la Tanzania Leo anasema Samia astushwa na kifo cha Lukuvi. Utaipata habari hii katika ukurasa namba 2. Lakini uchumi wa Tanzania waendelea kuimarika. Utaipata habari hii katika ukurasa namba 2. Gazeti letu lingine la siku ya leo ni gazeti la Mwelekeo, unasema serikali yaziba tiba asili kipaumbele. Utaipata habari hii katika ukurasa namba 2. Taifa laomboleza kifo cha Lukuvi. Utaipata habari hii katika ukurasa namba 3. Gazeti lingine ni gazeti la Mtanzania Leo, unasema wanaojipangia urais 2030 Ikulu waitisikia redioni, wataisikia redioni. Utaipata habari hii katika ukurasa namba 2. Kwa Lukuvi mwaka 1955 mpaka 2026 utaipata habari hii kiundani zaidi. Na ugonjwa wa moyo wasitisha maisha yake. Rais Samia amlilia Lukuvi. Utaipata habari hii katika gazeti lako pendwa la Mtanzania Leo. Na hayo ndio magazeti yetu ya siku ya leo. Kwa kweli ni magazeti ambayo vichwa vya habari vingi vinazungumzia kifo cha Lukuvi. Watanzania wengi wamlilia Lukuvi. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.